Vitu ambavyo nimekutana navyo ni pamoja na taarifa ya Nay wa Mitego.
Yeah.
By the way, shout out kwa Mauki kwa sababu alihakikisha tunaenda sambamba na Nay wa Mitego kuanzia anatoka nyumbani kwake hadi anafika kituo cha polisi.
Ah, Mauki Trends. Tuko naye. Ndio. Ndio.
Ah, kweli waandishi damu zitawatoa. Bwana Nay wa Mitego bwana, jana bwana aliitwa polisi na of course mchongo ulikuwa mzee ni kuhusiana na issue yake ya ngoma yake ya Mkene ambayo by the way ilionekana ni ina lengo la uchochezi na ndio kesi pekee ambayo inaonekana amefunguliwa kule.
Ndio.
Sasa shida ikawa ni kwamba sehemu moja Nay akawa anadai kwamba BASATA ndo wanahusika na huo mchongo.
Okay.
Kwamba BASATA ndo wamefungia ngoma, BASATA ndo wamemuita Nay wa Mitego polisi na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa jana baada ya Nay wa Mitego kuachiwa kwa dhamana, ye BASATA wenyewe wamesema kwamba hawahusiki na wito wa Nay wa Mitego polisi kwa sababu wao hawahusiki kwenye mambo ya kumshtaki msanii.
Ninayo ile sauti. Niwatafute lile.
BASATA wamekataa kabisa, wamesema hawahusiki na Nay wa Mitego anavyosema wao ndo wamemshtaki. So ni kama kuna jambo lingine ambalo liko behind kwa kati ya Nay na labda ni kuna watu wengine ambao wameenda kumshtaki, lakini sio BASATA kwamba ndo wamempeleka Nay wa Mitego polisi na vitu kama hivyo, kwa sababu BASATA hawahusiki na mambo ya kumpeleka msanii polisi.
Ah!
Sijui unanielewa vizuri?
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna ngoja, ngoja.
Mimi ninavyofahamu masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita aje hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna hii jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine wa tatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi.
Bwana.
Kwa kumbe hiyo kesi yake hiyo ni jambo la jamhuri.
Jamhuri. Na huyu ambaye alikuwa anaongea hapa anaitwa Bwana Christopher Kamugisha, ni mwanasheria wa BASATA.
Si ndio?
Yes bwana, watu ambao wamebobea kwenye sheria, wanajua sheria jinsi ambavyo zipo. Kwa hiyo wao kama BASATA, kwa sababu watu tulikuwa tunajiuliza kwamba BASATA si ndio mlezi wa sanaa jamani, mbona kuna namna hii?
Mbona anafika polisi vipi? Wito ulionekana wito afike ofisini, anafikaje polisi?
Yes, kabisa kabisa. Sasa watu wakawa na mkanganyiko wa namna hiyo, lakini naye mwenyewe aliongea eh? Kuna clip ambayo niliona naye anaongea wakati akitoka kuripoti kitu ambacho alitakiwa kuripoti, si ndio? Au
Alivyotolewa wakati anafika, wakati anaondoka.
wakati anaondoka bila shaka.
Wakati alisema kwamba amepata dhamana. By the way niliona hata yeye amepost pia kwamba amepata dhamana na yupo nje kwa sasa, anaendelea na mitikasi yake mengine, lakini kesi kubwa
Okay. Hivi shida kubwa ilikuwa inasema ni nini?
shida ni wimbo.
Unachochea? Au ni wimbo ambao aliambiwa asiutoe? Au bado madai hayajulikana kwamba anashtakiwa kwa sababu gani?
Shida ni wimbo, uchochezi.
Chochezi. Okay, kuna tarehe nyingine imepangwa bila shaka eh?
Atarejea tena kwa ajili ya kusikilizwa, lakini ijulikane kwamba BASATA hawahusiki.
Okay.
Mchongo ni wa Nay na Jamhuri.